Mambo vipi mtazamaji wetu wa Kemgongo TV? Leo tena niko hapa mbele yako kukuletea kipindi kizuri kabisa cha Dunia Inasemaje. Kwa majina yangu naitwa Olivia Moses na niko hapa leo nataka nikupe elimu kidogo. Kwa upande wa Dunia Inasemaje huwa tunakuwa tuna elimu, tunaelimishana hapo, tuna burudani, tunakusisimua hapo, lakini pia tunakuletea habari zote za ndani ya Tanzania, Afrika pamoja na dunia nzima. Sasa leo nataka nikupe elimu, nikuchangamshe ubongo, nifanye kitu fulani hivi kwenye akili yako ili mambo yote yaende sawa. Leo nataka nikuletee ujue zaidi kuhusiana na mto Nile. Nadhani utakuwa unatamani kujua unapatikana wapi mto Nile. Unatamani kujua una historia gani za tabia ya nchi na mambo kama hayo. Sasa sikuache hapa, twende pamoja ili uweze kujua kuhusiana na mto Nile unaopatikana Afrika. Karibu sana. Nilikwambia kuhusiana na historia ya kufahamu vizuri mto Nile. Sasa nimekuja hapa kwa ajili ya kukupa zile nondo nondo nzuri nzuri za kuweza kuelewa, kulisha ubongo wako vizuri ili kujifunza jambo hapa kuhusiana na mto Nile. Mto Nile ni mto mrefu zaidi barani Afrika na kwa muda mrefu sana umetambulika duniani kuwa ni mto mrefu zaidi, ukiwa na urefu takriban kilomita 6650. Ni chanzo kikuu cha maisha kwa mamilioni ya watu tangu zama za kale mpaka sasa. Lakini utajiuliza chimbuko lake, asili yake ni ipi? Chimbuko la mto Nile una matawi haya mawili. Tawi la kwanza linafahamika kama Nile nyeupe ambayo kwa kizungu tunasema White Nile, lakini tawi la pili linafahamika kama Nile ya Blue ambayo kwa kizungu tunaiita Blue Nile. Sasa kwa Nile nyeupe ambayo ni White Nile, chanzo chake kikuu ni Ziwa Victoria. Ndiyo, Ziwa Victoria linapatikana katika nchi ya Tanzania, Uganda pamoja na Kenya, limepita hapo. Nile nyeupe hii hupatikana Uganda na Sudani ya Kusini. Hutoa mtiririko wa maji na kudumu ndani ya mwaka mzima. Upande wa Blue Nile chanzo chake kikuu ni Ziwa Tana pale nchini Ethiopia. Hupitia Ethiopia kuingia Sudan. Huchangia maji yake zaidi wakati wa mvua. Ndio sababu ya mafuriko ya kila mwaka upande wa kule Misri kwa upande wa zamani zamani. Kale kale hizo zamani hizo kwa upande wa kule Misri ilikuwa inasababisha mafuriko kila zile mvua za mwaka zilipokuwa zikitokea. Matawi yake haya mawili hukutana mjini Sudan na kuendelea kama mto Nile mkuu upande wa kuelekea kaskazini. Safari ya mto Nile utajiuliza. Baada ya kuungana mto Nile kupitia Sudan kisha kuingia Misri, mwishowe humwagika katika bahari ya Mediterania na kuunda delta ya Nile, eneo lenye rutuba kubwa sana. Umuhimu sasa wa mto Nile katika historia. Kwa kule Misri, ustaarabu wa Misri ya kale usingekuwepo bila mto Nile. Mafuriko ya mwaka yalileta udongo wenye rutuba, mavuno mazuri, na kule Misri huwa wanauita mto Nile kama zawadi kutoka kwa Mungu. Lakini pia sayansi na hesabu, mto Nile ilisababisha uundaji wa kalenda, maendeleo ya geometry, kupima ardhi baada ya mafuriko, usanifu wa mifumo ya umwagiliaji na vitu kama hivyo. Lakini sasa mto Nile na maisha ya mwanadamu ni chanzo cha maji ya kunywa, kilimo, uvuvi, usafiri wa majini. Mji mkubwa mfano Cairo na Aswan ilijengwa kando kando ya mto Nile. Umuhimu wa kisiasa na kiuchumi upande wa mto Nile. Migogoro ya maji nchi nzima, nchi zaidi ya 11 zinategemea mto Nile. Migogoro hutokana na umiliki wa maji, miradi ya mabwawa, mfano bwawa la Gerd kule upande wa Ethiopia. Misri huiona Nile kama moyo wa taifa. Mto Nile katika utamaduni na upande wa dini, Nile inaheshimiwa kama Mungu kwa upande wa kule Misri, tena kwa kipindi cha zamani. Ilitumika kama ibada kwenye upande wa sherehe na hadithi za kidini. Katika Biblia Nile ilitajwa mara nyingi, mfano kisa cha Nabii Musa. Changamoto zinazokabili mto Nile hadi leo ni uchafuzi wa mazingira, ongezeko la watu, mabadiliko ya tabia ya nchi na migogoro ya kisiasa. Mpaka sasa utapata mwanga kuhusiana na mto Nile. Lakini nataka tu nikuambie kwamba mto Nile si mto wa maji, bali ni utu wa mgongo wa historia. Bila mto Nile, Misri isingekuwepo kama tunavyoijua sasa. Historia ya binadamu pia ingekuwa ya utofauti.
Na hiyo ndiyo historia fupi tu ya upande wa mto Nile. Ilipita wapi, ina kilomita ngapi na vitu kama hivyo. Bila shaka nimeshaulisha ubongo wako. Sasa kwa kujifunza zaidi, unajifunza wewe, lakini pia unaweza ukashare kwa mwingine. Hauja subscribe bado Kemgongo TV, bonyeza hapo kengele ya kusubscribe hapo, lakini pia toa maoni, ni kitu gani ambacho unatamani ujifunze ama unakijua lakini unatamani watu wengine pia wakijue kupitia kipindi cha Dunia Inasemaje. Basi karibu sana. Ulikuwa na mimi hapa Olivia Moses, mpaka wakati mwingine, bila kusahau nyuma ya kamera pale tunaye director Majani. Mpaka wakati mwingine, asante.
Sikiliza, unataka kujenga nyumba imara kwa bei nafuu? Karibu Kemgongo Hardware tunaopatikana Dodoma, karibu na ofisi ya kata ya Mchuka, mkabala na barabara ya lami ya kuelekea Mvumi. Sisi Kemgongo Hardware tunauza vifaa vyote vya ujenzi kuanzia saruji, nondo, mabati, rangi hadi matofali. Matofali yetu sasa yanapatikana kwa saizi zote zote, kama vile nchi 5, nchi 6, yakiwa katika hali ya uimara na yenye ubora kwa bei nafuu zaidi ya soko. Iko hivi, Kemgongo Hardware ndiyo sehemu sahihi kwa ujenzi wako wa ndoto. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0750694276 ama 0653611722. Kemgongo Hardware, karibu ujenge nasi kwa gharama nafuu.